Hello my beautiful people, nawasalimia wote mnaonifuatilia kwa muda huu. Kwa muda huu niko pamoja na mmoja katika watu wa vikongwe sana ama wakongwe kwenye industry ya Buja Flava, Kube Drama.
Yes.
Salama kaka, kwa mara nyingine tena nafurahi kuwa na wewe kwenye kipindi.
Salama ndugu yangu, kwema? Asante sana bro. Na mimi pia nafurahi kuwa na nyinyi.
Mara ya mwisho kukutana na wewe ilikuwa ni miaka 2 imepita.
Yeah, miaka 2 iliyopita kweli.
Ya kipindi ulikuwa na shughuli ya kumpokea Kicheche, alikuwa ametoka Tanzania.
Okay.
Ni moja katika vitu ambavyo vilizungumziwa sana na watu, hiyo ikiwa mojawapo katika vitu tutakavyoongelea ni ile ya kumpokea Kicheche na kumpa fan base kubwa sana ya watangazaji ambao wanampokea airport na kumvisha ukubwa ambao watu wengi walisema kwamba mlimvisha ukubwa ambao hana. Why?
Unajua because na vijifikiri sana ni kutokana na maandalizi kwanza, sawa? Nikupe story kidogo ambayo labda wananchi walikuwa wajui hapa Burundi. Alipotaka kuingia Kicheche, alikuja yeye na Baba Asma ambaye ni meneja wake, ambayo huyo Baba Asma ambayo mimi namzungumzia ndio mtunzi wa movie ambayo iko trend right now inaitwa Dunia.
Yeah. Dunia. Yes.
Nimewacheck DM nikawaandikia nikamwambia nataka tufanye business, nataka tufanye biashara, tuongelee biashara. Wakanambia ina shida, karibu tuongee. Nimefanya nao mkataba. Katika makubaliano ilikuwa ni Kicheche kwenda Kongo, sawa?
Yes. Yes.
Lakini Kongo kule hakuweza kuelekea Kongo, ilimbidi kwanza apitie Burundi, kutoka Burundi ndo aende.
Yeah.
Sasa katika show ya Burundi ilikuwa ni tarehe 28, ilikuwa ni sikukuu ya Eid kubwa. Na unajua katika hiyo sikukuu panakuwaga sitofahamu nyingi, mtu anaweza kusema hivi ni kweli leo ama ni kesho hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini alhamdulillah Mungu akanijalia, nikaongea na Kicheche. Wakongomani walikuwa wanataka wamlete Kicheche kwa njia ya gari kutoka Tanzania mpaka hapa Dar es Salaam mpaka Bujumbura kwanza na njia ya gari, kisha atoke Bujumbura ingie mpaka Kongo kwa njia ya gari.
Ndio, kutoka Tanzania. Kutoka Dar es Salaam mpaka Kongo na gari.
Mimi nikawa namwambia Kicheche hapana. Unajua back in days nilikuwa ni event man, nilikuwa event manager kwenye kampuni ya BB News ambayo inaitwa Broadcasting Business News.
Yeah. Naam. Yeah.
Nimekuwa msimamizi pale kama event manager, lakini pia haikunichukua muda wa kujifikiria mara mbili aidha mara tatu, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho mtu atanikumbuka. Unajua sio lazima mtu akumbuke kwa ubaya, ni bora mtu akumbuke kwa mazuri.
Yeah.
Napozungumzia hivyo nimwambia Kicheche no stop, usije, sababu alikuwa anataka kuja wiki kabla ya shughuli yenyewe.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia hapana, usije. Sawa. Ile show nimeandaa kwa wiki 3. Nilikuwa nimeandaa ile show, ile event, kitu ambacho wengi hawajui, walikuwa yani hawafahamu.
Yeah.
Nimeandaa katika wiki 3.
Nataka nifahamu kitu Kube Drama. Kwa leo na maswali mengi nitakayo kuuliza.
Usijali, ngoja nimalize kwanza ku explain hicho.
Yeah.
Ili ni cost kidogo kwa sababu imenibidi niwaambie mtakuja na usafiri gani. Akanambia tutakuja na gari, nikamwambia hapana, haiwezekani kuja na gari. Sawa. Kwa sababu unapozungumzia brand unazungumzia ni jina kubwa, unazungumzia ni kitu ambacho kina thamani sana. Ilibidi mimi nikakaa chini na uongozi ambao tulikuwa tunashirikiana nao kipindi hicho, nikamwambia inatakiwa tulipe ndege. Nikamwambia poa, mimi ndege talipa. Baba Asma, Kicheche na Violet walikuwa hawana passport.
Pamoja na Violet. Yeah. Unakwambia ndani ya wiki 3 walikuwa tayari washapata vitambulisho.
Ndani ya wiki tatu, ndani ya wiki 3 walikuwa hawana passport. Walikuwa hawana kitambulisho hata kimoja ambacho kitawaruhusu kuingia kwenye ndege, zaidi ya makaratasi.
Kuja kwenye ndege.
Kwa nadhani hata clip nitakupa clip utaona.
Hata ujirani mwema ingewashinda.
Ujani mwema nadhani haitumiki kwenye ndege.
Anasema ungependa hata kuja kwenye gari ingewasumbua.
Ehe, yeah, unaona.
Yes.
Basi imenichukua time, nikamwambia hapana msiji. Wakamwambia mbona kama utakuwa tumechelewa promotion? Nikamwambia hapana bro, subiri, mimi nitakufanyia maandalizi ambayo hautokufa unayoona pangine.
Yes. Ukamwambia Kicheche namna hiyo.
Nikamwambia Kicheche.
Yeah.
Baba Asma akasema ah, kwani brother bosi anapenda kuniita sana tajiri. Kwani tajiri shida nini? Nikamwambia hapana, shida kwa sababu nataka nifanye kitu ambacho kitaniletea CV kwenye maisha yangu, sio kiniletee matusi kwenye maisha yangu, no.
Yes. Yes.
Unaona? Nikamwambia mimi ni mtangazaji, nitajaribu kuomba misaada baadhi ya all medias hapa kwetu Burundi. Wallahi nashukuru kila mtangazaji yoyote ambaye ameweza kuitika na kila mtu ambaye anaitwa mtangazaji ameweza kunisupport kipindi hicho na kuweza kuwa na fikra, japo hakuweza kufika, lakini alikuwa na fikra kuweza kufika, na yeye pia namshukuru, sababu mpaka leo jina Kube Drama lifike Tanzania, liingie lipenye, ni kwa sababu ya yale ambayo nimemfanyia Kicheche.
Yeah. Yeah, yes. Yes. Yeah.
Nakumbuka Violet alipofika airport amelia, ametoa machozi.
Amelia akasema nalia kwa furaha, sikuamini kabisa bosi, kama unaweza ukatufanyia mapokezi ya hivi. Ulikuwepo, ulishuhudia, palikuwepo.
Hata Kicheche kuna swali nilimuuliza akasema ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
Yeah. Hicho kitu ambacho no, hata video clip zipo, akasema ni mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe kupanda ndege, mara yangu ya kwanza kumiliki passport.
Yeah. Kupanda
Watu wa Burundi wameniuzia passport, wameniuzia, wamenilipia tiketi ya ndege mpaka nimefika.
ndio amewezesha hivyo. Na passport juu.
Unaona? It means kwamba nina legacy kubwa sana ambayo nimeacha katika nyoyo zao. Licha kwamba kushukuru sio vya kila mtu, ila mimi nakuwaga na moyo wa kushukuru mtu kama anifanyia kizuri nakuwaga nashukuru.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na baada ya hapo nimeweza ku DM na Clam Vevo, akanambia kweli mimi nitakuja, na alhamdulillah amekuja Burundi, tumefanya yeah, no, sikumleta, lakini Clam Vevo alikuja.
Ukamleta hata Clam Vevo. Yeah.
Baada ya kuja tukakaa chini, video clip zipo, tukawa tumefanya mazungumzo, tukawa tumekubaliana, lakini japo makubaliano ambayo tumekubaliana kuna vigezo vingine vya kimajukumu ya kimaisha yalifika niingilia kati, lakini mpaka sasa kwa time yoyote unaweza kusikia wengine comedian wa Tanzania anaanguka hapa na anafanya vizuri zaidi ya Kicheche.
Yeah. Kube Drama, maswali yangu ni mengi.
Naam.
Maswali yangu ni mengi na yote tutamaliza. Hata kipindi kimalize masaa 3.
Okay. Okay.
Second, wewe ni mmoja ya mtu ambaye ni mkubwa sana, ni mkubwa sana katika industry ya Buja Move, Buja Flavor. Umefanya makubwa sana ndani ya hii nchi ya Burundi.
Okay.
Moja katika kitu ambacho watu wengi nahisi hawafahamu, ningependa nifahamu, je, wewe ni mtangazaji na ni videographer, una kazi nyingi sana, umetumika kwenye media nyingi.
Okay.
Hata kuna movie ya Big Fizzo na kina Shan Queen nyuma kidogo ulitengeneza, umetengeneza movie nyingi ambazo zimekuwa trend na watu hawakufahamu. Why ukitoka Bujumbura nje out Bujumbura watu hawakufahamu, wakati wewe ni mtu ambao umewashikilia na umewainua watu wengi? Why?
Unajua kufahamika huwa mara nyingi sikuwa nataka kujifanya ni public people. Sawa?
Yeah.
Namaanisha kwamba kazi zangu ndo ziongee. Kila mtu akiona kazi zangu anasemaga, ah, hii kazi mbona kama haitupi quality, kwa sababu nashukuru Mungu nimewahi kufanya kazi na mke wa rais,
Yeah.
na kazi ilikuwa kubwa, kazi iliingia value, ilipata nafasi kubwa sana kuweza kuzungumziwa. Nikimaanisha kwamba upande wa kazi zangu niko multi service, niko mtangazaji, niko producer, niko mwandaji wa ma event, niko na kazi nyingi sana.
Kazi nyingi sana.
Sasa inatokeana huyo mtu atanihitaji kwenye kazi gani ama kwenye katika kitengo gani ama kwenye service gani.
Yeah, ngoja tuende hapa na hapa. Wewe ni rafiki yake na Kicheche. I know. Na tena wewe ni rafiki yake na Baba Asma. Tupe mwanga Warundi tufahamu chanzo cha Kicheche na Baba Asma kutengana. Walitengana Kicheche alipotoka Burundi na Kongo. Je, chanzo kilianzia Burundi na Kongo? Ilikuja kujaje mpaka wakatengana, mpaka Kicheche akanyang'anywa chaneli yake ya YouTube?
Tuelewe kitu.
Ikasemekana kama Baba Asma ndio wamenyang'anya, wewe ni rafiki yao. Hakuna Mrundi mwingine ambaye ana ukaribu na Baba Asma pamoja na Kicheche. Wewe mwenyewe hapo, wewe ndio una urafiki na Baba Asma, wewe ndio una urafiki na Kicheche kuzidi Warundi wote.
Tuelewe kitu hapo.
Tupe mwanga.
Unajua kuna Baba Asma, kuna Kicheche na kuna Drama. Ni watu watatu ambao wapo tofauti.
Yeah.
Lakini kutokana na gisi na ukaribu nao, tunaongea labda tunachati, tunazungumza.
Yeah.
Kimenifanya nimeuliza swali kwa sababu licha na show ambazo tumefanya na Kicheche.
Yeah.
Tumefanya Bujumbura, tumefanya Rumonge, tumefanya Muyinga, Kenya, sawa.
Kongo, Kenya. Yeah.
Hiyo imekuja ni baada ya mambo kuwa makubwa sana. Hiyo sitofahamu zimekuja baada ya Kicheche kutoka Burundi.
Yes.
Kwa mara ni hapana show. Baada ya mashow yote alikuwa anakuja anipigia simu ambia tuko kwenye hoteli fulani njoo.
Alikuwa anakuja kinyemera lakini.
Yeah, alikuwa anakuja. Anakuja vizuri tu.
Mbona sasa mapokezi ilikuwa hamna?
Hamna, kwa sababu unajua unapoongea Drama unaongea ni big brand bro. Sawa.
Yeah, yes, I know.
Yeah. Sasa kuna jinsi nimeweza kukaa chini na Baba Asma kwanza nikamuuliza, nataka uniambie YouTube hii inavyolipa katika hizo nchi zenu.
Yes, yes.
Sawa. Alambia YouTube inalipa lakini inatokeana na AdSense. Maana AdSense inamaanisha kwamba ni matukio, sawa? Ni matukio ya YouTube, malipo ya YouTube kuhakikisha kama YouTube inafanya kazi katika nchi.
Yeah. Yeah.
Burundi hatuna license ya YouTube.
Yeah.
Maana hata hizi marupurupu fulani ambazo tunazipata ni zile ambazo tunaogoteza kutoka katika sehemu tofauti.
Yeah. DRA, swali lingine. Kwa nini Watanzania tukichukua kwa mfano Kama Baba Asma. I know Baba Asma ameanza kesho. Na nyewe hapa Burundi kuna legendary. Chukulia igizo tamthilia ya Dunia, season Dunia imekuja na gonga kwenye vichwa vya watu wengi. East Africa imeikamata, lakini Burundi hatujawahi kuwa na season hata moja inayovuka nchi.
Sawa, unajua nizungumzie, unapoongelea Baba Asma unaongelea big brand.
Why? Yeah.
Kwangu mimi nimekaa naye brother, tumeongea, unaona.
Lakini ukitizama kwenye game, kumbe ulianza mbele yake.
Ndio niko na kuexplain hicho kitu, sawa?
Yes.
Ukiangalia Baba Asma ni mmoja ndani ya wasimamizi ambao wanajituma sana.
Yes.
Wana akili sana, wana akili.
Yes.
Sisemi kwa kumbrand jamani, sisemi kwa kumbrand, mimi nasema kitu ambacho kipo sawa.
Yeah, I know, Birazi. Yes.
Ukiangalia tulikuwa bado hatujamaliza swala la kwanza la nyuma huko. Tajibu yote haina shida.
Yes.
Kicheche kugombana na Baba Asma hawakugombana, sababu mpaka muda huu bado anachat.
Yes. Sasa kuchati akampelekea YouTube yake.
Sawa.
Tupe mwanga.
Hakumpelekea YouTube.
YouTube ya Kicheche alipeleka nani?
YouTube ya Kicheche imepelekwa mtu anaita IT.
Alikuwa na ukaribu gani na Kicheche?
Sawa. Maanake IT alikuwa ni mtu ambaye ana control social media za Kicheche.
Yes.
Hakubeba YouTube peke yake. Alibeba TikTok, akabeba YouTube.
Facebook.
Sawa. Facebook haina shida. Lakini alibeba social media mbili ambazo zilikuwa zinamuongoza Kicheche.
Yes.
Walijaribu wakapambana, wakapambana, TikTok wakairejesha. Lakini YouTube ndio imeshindikana. Na huyo jamaa aliweza kumDM Kicheche zaidi ya mara 4. Kama jinsi nilivyoongea na Kicheche, nimeongea na Baba Asma.
Je, kwa nini hakumshtaki?
Alimshtaki, ushahidi uko wapi? Social media unajua ni mambo ambayo yanapita hewani.
Asa alimshtaki?
Alimshtaki. Walienda mpaka mahakamani. Jamaa akampigia simu, unaona tuma la milioni 4, kuna jamaa fulani anaweza karudisha Kicheche, akamwambia njoo uchukue hiyo pesa. Akamwambia hapana, tuma kwenye hii namba. Akamwambia mimi siwezi nikatuma namba. Tuma mtu yoyote ambaye unamwamini wewe aje nimpatie hiyo pesa tuandike. Imeshindikana hivyo.
Alikuwa na deni gani na Kicheche?
Amna, ilikuwa ni IT kama hivi mtu anakuambia tu bana Chibu, nataka unisimamie mitandao yangu basi uhusike kuposti. Unaona? Kila matukio yangu, kwa sababu wastaa wengi hawana muda. Ya, maana ni kama IT wa kufuatilia mtandao.
Sasa ngoja twende hapa basi. Unisamee nitakuwa nakupiga shoti kwa sababu maswali ni mengi.
Haina shida brother.
Swali lingine ni hili. Kitu gani kinachosababisha movie za Burundi hazivuki nchi?
Hakuna mtiririko, hatujui kutoa, hatuna mtiririko. Hatujui kuandika story na hatujui arrangement ya mambo.
Wewe kama fundi wa hayo mambo, kwa nini hilo kosa unaliona na hujalikosoa?
Ile kosa naliona kulikosoa ni vigumu kwa sababu unajua Warundi wengi ni wagarariza, hawataki kuelewa, hawataki kuelimishwa.
Mugisha ni mmoja katika waigizaji wakubwa na rafiki yako wa karibu. Mugisha ni legendary. Alifeli wapi wakati ni mtu wako wa karibu?
Mimi siwezi nikamuita kwenye jina kwa sababu namheshimu sana.
Yeah.
Mimi namuita Big Daddy, namuitaga Big Daddy hata kwenye simu.
Mugisha magara na mazi ya sana.
Yeah, hata kwenye simu tumeongea na jana baba.
Ndio pale alikuwa nani baba yako.
Ndo baba huyo.
Yeah. Twende sasa.
Naweza kusema sio kwamba amefeli, hajafeli bado kwa sababu bado anaendelea movie. Lakini amechange tu strategy ya kufanya kazi. Sababu unajua mwanzo walikuwa wanafanya kazi wanapeleka kwenye radio station na TV station.
TV station.
Lakini TV station zilikuwa haziwasaidii chochote. Bali wenyewe ndio wanapata bidhaa ya kusambaza, ya kuonekana. Lakini wakutana huku mchezaji bado anaumwa, bado anaumia, bado anateseka.
Twende. Timu za Bujumbura za waigizaji ni nyingi. Nasikia wanatoa hata certificate.
Certificate, okay?
Yeah, I know. Sasa hizo karatasi wanazowapa za ushindi, unahisi zinawasaidia nini?
Haziwasaidii chochote sababu ukiangalia nimetoka hapa mwaka 2024 naelekea Kongo, sehemu wanaita Bukavu, katika kampuni kubwa ya uandaaji wa movie inaitwa Tua Tami.
Yes. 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 Yes.
Nimetoka hapa naelekea Kongo, wananiambia leta CV yako. Hawataki maneno, hawataki waoneshe nimewapatia CV.
Nataka vitendo.
Kila chanaonesha walikuwa wana Google, sawa?
Kitendo, yes.
Walikuwa kila chanaonesha walikuwa wana Google, wanaangalia alifanya nini. Ah, kweli tuna appreciate. Nikaja kusikia anampigia simu akamwambia, ah bro, kampuni ya Tua Tami ina accept wewe kufika. Wanaelewa thamani ya movies, sawa?
Yeah.
Nilifika kule, nilipenda sana mapokezi.
Kube Drama. Tuendelee na swali lingine. Drama Films Burundi ilifeli wapi?
Okay. Drama Films Burundi haijafeli kwa sababu kufeli, labda niseme niko mwanadamu, naweza kuwa liko hai leo, kesho naweza kufa.
Yeah.
Drama Films Burundi haijafeli. Ni kama swali ambalo naweza kuuliza.
Yeah.
Mara nyingi huwa hatutaki kujifunza. Unajua kama uelewe, kama haujaamini kwamba unaweza ukaweza, Na hujaamini kama unaweza ukashindwa. Na bado hujataka kuamini kama fulani anaweza, umwambie bro unaweza, big up sana.
Ndio. Yeah.
Usidhani kama kufanikiwa kwako kutakuwa kiurahisi sana, itakuwa ni vigumu sana kupata maisha.
Nikisema DRA ni mmoja katika watangazaji wakubwa nchini Burundi.
Okay.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Ulikuwa unataka kuzungumze nini ili nipige lingine?
Ah, no, kitu gani? Niambia kitu gani?
Nataka kufahamu kitu kimoja. DRA, ujio wa Ibrah Burundi kuja kuoa Mrundi kazi, ili italeta motivation katika mziki wa Burundi kupendwa Tanzania, ama haitokuwa kama hivyo? Tukitizama hata nchi zingine kama ilivyofanyika nchi zingine, inavyofanyika nchi zingine, kama inavyofanyika nchi zingine kama Kenya, tulimuona Diamond anachukua Mkenya, akachukua Mganda na Mganda na mziki wao ukaimprove, ukapanda. Why? Kwetu sisi Ibrah ni msanii mkubwa, ana followers wengi. Je, itakuja kutusaidia mziki wetu nao kupanda dau, kupanda juu, ama kupata zile connection za East African kubwa?
Okay, mimi nadhani Burundi tuna wasanii pia ambao wanaeleweka, wanatamba East Africa na wanasikilizika.
Yeah. Yeah.
Kwa kuzungumza neno la Ibrah, nianze nirudie kunyuma ambapo alipotoka Konde Music Worldwide. Unajua Ibrah ametoka Konde Boy, bado lebo inamhitaji na bado yeye Ibrah anahitaji lebo.
Yeah.
Sawa? Na 75% katika za chini chini ambazo ninazo muda huyu hapa nataka nizikupatie ambazo wengine labda hawajui. Ni kwamba pesa ambayo imemtoa Ibrah Konde Boy ama niseme Konde Gang, sawa,
Konde Gang everybody.
ni pesa ambayo imetoka kwa mke wake.
Kweli Lil
Yeah. Mke wake anafanya kazi airport, brother.
Blolil.
Mke wake anafanya kazi airport. Mke wa Ibrah anafanya kazi airport. Tena hapana Burundi.
Direct tuseme kwamba maneno yaliyozungumza Pimbi, Mr.
Unaona?
Pimbi mzee wa facts ni kweli.
Ah, unajua Mr. Pimbi naye ana mbwembwe.
Ni fact.
Pimbi ana mbwembwe sana.
Tuseme ni fact.
Yeah. No.
Ibrah aliolewa.
Sijazungumza kwamba ameolewa.
Mr. Pimbi.
Nisikize vizuri. Wanazungumza kwamba ameolewa, lakini mimi nasema hajaolewa kwa sababu unajua umezungumza swala la kusema kutoka Congo, like kutoka Tanzania kuja Burundi, ni kama kitu angetoka Tanzania anaenda Congo, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba tuelewe Ibrah hajaolewa.
Ameolewa.
Mapenzi pote yapo.
Mapenzi pote hapo, lakini mpaka sasa hivi nasikia anaishi Burundi.
Ni kama mfano, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Bado hajaishi Burundi, Ibrah hajaishi Burundi.
Mpaka sasa hivi lakini kwa Burundi.
Mwanamke ana familia kubwa. Mwanamke alizaliwa barabara ya 6 namba 39. Ndo kwao na mke wa Ibrah Buyenzi. Sawa? Mpaka tunavyoongea hivi Ibrah yuko Kiriri.
Buyenzi.
Unaelewa vizuri? Bado ana enjoy na ndoa yake.
Anaenjoy na ndoa.
Sasa hauwezi kuniambia kwamba ameolewa, ataolewa vipi ndugu yangu?
Ameolewa.
Hamna, hajaolewa.
Wewe mwenyewe umemaliza kusema kwamba pesa iliyomtoa Konde
No, nisikilize vizuri.
Gang ni pesa ya mwanamke.
Ni pesa mwanamke, ya. Sijasema kama mwanamke ndo kamuoa.
Yes. Kwamba hata mahali mwanamke, kuna msemo unasema kwamba wanawake wa Kirundi wengi, madiaspora wa Kirundi wanawake huwa wao wanaongoza kuoa wanaume.
Hamna. Unapozungumza kuoa wanaume unamaanisha nini?
Ina maana kwa kujitolea mahali, kujioa, yani hapo naelewa kuwalea wanaume.
Sidhani kama ni hivyo, kwa sababu unajua mtu mwenye pesa zake, ndio maana nakwambia ni makosa sana mwanamke kupata pesa. Sababu hata utachofanya mwanaume utaambiwa mwanamke wako ndo kakifanya.
Twende basi tuzungumze hapo.
Sawa.
Ili la wanawake kwa Burundi wengi kujioa, kujitolea mahali, kufanyaje wakishapata hela.
Mimi sijui, labda wakija wakinioa sawa.
Si unaona kwamba inakuja inashusha brand ya wasichana wetu wa Kirundi. Abarundi kazi.
Mu mico y'ikirundi ico kintu gikenewe, kuri je novuga ati nikibaho. Ariko reka ndakivuge mu Kirundi kumbure twumvikane n'abarundi bagenzanje. Urumva urukundo hose rurahari. Ariko naho ruhari hose ari ibintu dukwiye kwitwararika. Imico y'ikirundi, akaranga n'imico y'iwacu ntidukwiye kwita.
Ya DRA.
Yes.
Ngoja tumalize kipindi. Lakini kabla tujamaliza kipindi, tumeongea vitu vingi, lakini nitakutafuta tena.
Haina shida, welcome brother.
Kwa sababu wewe ni kichwa, natakiwa nijue vitu vingi kuhusu wewe. Na hakuna siri ya Buja Flavor, Buja Movie, entertainment nzima ya Burundi, hakuna siri usiyoifahamu. Ukaribu gani ambao upo kati yako wewe na Mr. Champagne?
Hamna karibu wote zaidi ya kazi, kwa sababu ukiangalia hata event zote za Mr. Champagne anakuwaga anani taarifu mbele Ambia brother na hivi kama hivi, na tunazungumzia show ya Mr Champagne, my big brother, my big brand. Ana show tarehe 8 jamani, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake. Ukichelewa arena tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa kabisa imekuta kwako. Unaona kwambia unaweza ukalala njaa lakini ikala kwako.
Yeah, ngoja twende na hili swali.
Unaona? Ukaribu wa mimi na Mr Champagne ni kazi. Ya, ana appreciate kazi yangu na mimi pia namkubali kama brother. Anaweza, anafanya kazi vizuri.
Moja katika watangazaji ambao washapostiwa kwenye na mastaa wakubwa ni wewe Kube Drama, umewahi kupostiwa na Kajala Frida kipindi anakuja Burundi.
Okay.
Ulipokeaje kipindi kile?
Kipindi kile nadhani imekuwa ni second time napostiwa na star. Nimepokea na furaha sana kwa sababu hata kwenye tukio la tarehe 8 mwezi wa 3 wameweza kuniambia unaweza. Nimekutana na watangazaji Burundi lakini unaweza kabisa.
You are very, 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 very good.
Yeah. Nikasikia kabisa kama nakuwa na power fulani kati yangu. Unajua ku appreciate kazi ni tofauti sana na pesa. Ni kitu ambacho nakuwa nakiambia watu sana. Tengeneza kazi kisha yule ambaye atakuja atakwambia nitakupatia milioni ngapi. Hiyo inaweza kuwa ni bora zaidi. Sasa mimi kupostiwa na mastaa, nashukuru ni kunionyesha jinsi gani wananipenda, ni kuonyesha jinsi gani wananisupport na jinsi gani wanataka maendeleo yangu na jinsi gani wanaelewa kabisa uwepo wangu kwenye industry.
Yes. Yes.
Unajua mtu kualika kwenye mambo yake anakuwa anaelewa rasmi kabisa uwepo wako kwenye industry.
Upoje?
Ya upoje. Ndio maana kwenye event tofauti nakuwa nahudhurishwa hivi.
Thanks sana Kube Drama.
Asante sana my brother.
Naomba neno moja waambie watu wanaotufuatilia kupitia Eric Burundi TV.
Neno moja ni kwamba wa subscribe kule kwenye wanaita Eric Burundi TV.
Yeah.
Na pia bila kusahau tumetoa oda jamani, tumetoa oda. Ukitaka video kali mtafute Chibu Chibdenga MA from Directors.
Simba from CD.
Sawa.
Director MA.
Chimba from CD. Lakini pia ni tu announcement kwa vijana wangu ambao bado wanajitafuta.
Yeah. Yeah.
Unajua ukifeli plani basi ujue umeplani kufeli.
Yeah. Yes kabisa.
Na siku zote unaweza ukalala njaa lakini ikakula kwako.
Kweli.
Nite Kube Drama DRAMA ubuki usosera. Napatikana ndani ya AJ Media.
Yeah.
Hakuna mimi bila wewe. Thank you so much. Chibu.
Naam bro. Ciao.